Eti na nikasema ex wangu ana enjoy.
Ebana, kwa upande wangu ukiniuliza ni msanii gani kwa hivi sasa unaweza ukampa kipaza na akatoa nyimbo inayohusiana na situation husika, basi mimi nitakujibu na nikakupa jibu kwamba ni Harmonize. Harmonize ana uwezo wa kuimba situation, yani jambo ambalo limemkuta, basi kwa wakati huo anaweza akaliimba na akawaeleza watu kwa kina na watu wakaelewa kweli jambo hili linahusiana na kitu hichi. Mfano katika ngoma hii ambayo Harmonize ameitizi, sio muda mrefu sana, ni siku kadhaa, lakini watu wameshaweza kukamata vesi ya kwanza na ipo wazi kwamba ngoma hii ikitoka itaenda kuwa ni moja kati ya hit song. Ameweza kurelease vipande vingi sana, lakini baada ya kurelease Ex wangu ana enjoy, basi hii ngoma inayoitwa Ex basi itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa inaenda kutoka katika Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa pili 2025. Je, ni maex wangapi ambao wameachika? Ni maex wangapi ambao wameachwa? Bana, itambulike kwamba kama waliachana au kila mmoja alimwacha mwenzake, basi itambulike kwamba katika Ijumaa hii basi kuna mtu ataenda kusemwa kupitia ngoma hii, na ni nyimbo ambayo kabla ya Valentine basi itaenda kutoka na wengi wao basi wataipenda kulingana na kwamba situation inayoenda kutokea kwa hivi sasa basi ni hususan katika watu ambao watakuwa ni siku ya wapendanao. Kuna watu ambao wataonyesha namna gani wanapendana na kuna watu ambao wataonyesha kwa namna gani waliachana katika hali ambayo sio nzuri. Wengi watatumia nyimbo hii katika situation mbaya na wengine watatumia nyimbo hii kama kuwazodoa wale ambao waliachana nao. Yani kama yupo katika situation nzuri za maisha, basi anaweza pia akatumia nyimbo hii kumzodoa huyo mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Kwa hiyo Harmonize ninampa heko kwa hichi ambacho amebarikiwa. Uandishi katika kipindi kigumu, uandishi katika kipindi kizuri. Yani yeye mara zote anaweza akaieleza dunia nini ambacho anajisikia kwa wakati huo na nini ambacho anakipitia kwa wakati huo. Kwa hivi sasa hichi alichokiandika hawezi kuficha. Ipo wazi kwamba ameandika kutokana na kile ambacho kimemkuta. Niwakumbushe kidogo, aliandika ngoma ya Single Again ni nani? Ni Harmonize. Na aliandika Ex ni nani? Ni Harmonize. Aliandika Msalaba Nitaubeba ni nani? Ni Harmonize. Aliandika ngoma ya Wote ni nani? Ni Harmonize. Zote kwa pamoja zilikuwepo ni situation tofauti, na ngoma hizo zilienda kuwa ni hit song. Kwa nini zilikuwa hit song? Ngoma hizo basi zilikuwa zinagusa maisha halisi ya msanii, ilikuwa zinagusa situation husika, ilikuwa ina maelezo rahisi kabisa ambayo kila mtu aliweza kuelewa kwamba mtu huyu anapitia situation hii. Nyimbo za kurukaruka katika klabu aliandika Mandakiwe ni nani? Ni Harmonize. Na ndio maana wengi tukawa tunaruka nayo ngoma hiyo katika klabu mbalimbali, katika sehemu za starehe, lakini pia hata katika majukwaa aliyokuwa akipanda, wengi tulifurahishwa nayo. Lakini nikukumbushe tu kwamba kupitia ngoma hii ya Ex amemsema yule yule ex wake, na ndio maana akaanza kujitetea kabla ngoma haijatoka, na ngoma hii itaenda kuwa ni moja kati ya ngoma kali kutokea kwa mwaka 2025. Amini usiamini, historia inaenda kuandikwa tarehe 7 Februari 2025. Bye bye for now.